Babe, nataka kuri nini? Hmm? Nataka tu reunite, eh? Ni sawa babe? Hmm? Mimi nini? Nakuproposia. Shika. Babe. Babe. So nini? Please, uniforgive. Babe. Babe. Babe, please. Hmm? Babe. Babe, please. Please, babe. Okay.
Yeah? Ongea na Jane. She's recovering, she's okay. Si Jane uko sawa?
Eh, mi niko sawa.
Ongea naye.
Okay.
Alikuwa wako. Ni wenu. Usichoke kupiga magoti.
Babe, please, please.
Nisonge kando.
Babe, songa kando, babe.
Mimi hata sina shida.
Please, will you nini? Will you forgive me?
Kwani sasa ndio maana mi ni wa haja kwako?
Please. Please, please, babe, please. Please.
Jane, speak it out. Usiogope, speak it out.
Ah, hizo time, hiyo time yote sasa ndio Yesu tena hadi umejua Bible.
Yesu alikuja juu ya wale. Yesu alikam juu ya si watu wabaya.
Yesu alikuja juu ya watu wabaya.
Yesu alikam juu ya si watu wabaya.
Aha.
Please.
Lakini sio kama nyinyi.
Hapana, Yesu alikam juu ya si watu wabaya. Tungekuwa wazuri angekam. So please, that's why I'm asking for nini forgiveness, please.
Kwani uko na pete?
Yeah, I have it, please.
May I see the pete?
Hiyo ni purposely yake, wewe usishike. So utashika aje na siwe nimepea?
Pole.
Please. Ya reunion, babe. Please, unanichekelea? Babe, sikuwe serious. Please. Don't forgive. Please ni forgive. Babe. Sana fanya nini? Babe, please, please. Aki, mara ya mwisho, please. One more time, please.
Nini hiyo?
Please. Hata nikuweke nini ya ku reunite, please. Ikubali tu, please.
Hiyo ingine ilienda wapi?
Mimi sijui please, nitakuelezea please.
Wadau, wadau, wadau. Mazee karibuni sana to another piece of Umbea. Kama umewatch our previous post, we vitu zimechemka sana, but guys niliwapenda because you always keep us moving. You're the number one. Mazee mmetufanya tukakuwa the number one East Africa penye tunaekelea fact juu ya meza. So guys, nawapenda sana. Tulisema tufike 20K subs tufanye ile kitu. So kama huja subscribe, uko in a mess ya kugongwa ngumi ya masikio. So subscribe, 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 like the video, share the video. Maze subscribe kabisa kabisa kabisa. With me maze niko na Jane, on the other side niko na Jose. Amekuwa mkiuliza Jane ako vipi, she's doing fine as you can see, and we believe she's okay. Ama namna gani? So tumekuwa tukiwalk hiyo kajani, umekuwa ukisikia mamake vile anaongea, nasikia friends vile anaongea, nasikia Jose vile anaongea. But sijui kama wamepatana wote wakiwa wawili. You guys requested for it, ndio maana tumewatafuta wakuja tupige story, na wakasema that hii ni moto sana, hatuwezi hata kaa chini. Jose, welcome on set. Uko vipi?
Niko poa kabisa.
Uko chonjo kabisa. Jane, how are you?
Kopa.
Uko fresh?
Yeah,
Kabisa kabisa.
kabisa.
Unajua huyu ni nani? Ongea tu.
Mi simjui. Lakini anakaa familia.
Haujui huyu ni nani? Haujui huyu ni nani? Eh?
So unamjua?
Nasema wewe mwenyewe unajua huyu ni nani?
Mm? Anaitwa Jose.
Jose, anaitwa Jose.
Mm.
Jose, ulisema that ulienda hospitali kukaenda aje?
Nenda nikakatazwa.
Eh?
Nilienda wakata nikiingia.
Wakati uingie hospitali. Is that why you are remorseful about that?
Yeah, walikataa.
Huh? What else did you do after umekata?
Sasa I try niliwa convince wakakataa.
Ulikuwa unataka kufanya nini hospitali?
Asi nilikuwa nimeenda kumuona tu na kuangalia situation yake vile yako. Yeah.
But haukupewa access.
Walikataa.
Jane, sijui kama uko in a position to remember. Huyu ni nyinyi mlisema ama ni mzazi wako alisema asikuje kukuona ama kuliendaje?
Sasa alikuwa anakuja kufanya nini?
Si mi ndo nilisema akikuja asiingie.
Ni uliandikisha majina zake.
Hmm?
Ni uliandikisha majina zake zote na ukasema.
Akikuja asikubalishwe.
Aha.
Mm.
So haukuwa unataka anything to do with him.
Eh, juu si mi nilimalizana naye kabisa kabisa sa. Nini ilimfanya akuje, yani ache mambo zake zenye alikuwa nazo akuje kuniona na alikuwa busy na hao mademu wengine.
Jibu swali.
So unajua kitu moja, hata sasa hivi vile tumekosana, hata ingekuwa ni mimi lazima angekuja kunitafuta anione.
Kweli? Ama.
Eti nimtafute?
Ningepata njia hata yeye angekuja. Kwanza kitu ya kwanza, ile kitu kwanza ilikuwa inaniuma, watu yeye mwenyewe maybe because tulikuwa tumetoka, ilikuwa I think ni after ile siku ya kumeet na yeye na ule alikuwa anaitwa nani ule? I think Lucy. Ni hiyo, ni after hiyo kisanga yenye tulimeet bra bra, I think si ni few days from there na aliumia. So maybe akadhani ni combined hiyo nini kumi yake. So ndio maana uliona it was that lazima ningekuja, cause ingekuwa ni mimi singekuwa na hiyo nguvu ya kuja usiku muangalia.
So ulikuwa unafikiria wait, ulikuwa unamtafuta out of love ama ile tu kuona huruma? Inaitwa huruma ama nini? Ulikuwa unamtafuta out of love ama ni huruma tu ulikuwa unaona?
Huruma, si mapenzi, si ati ni out of huruma.
Eh? Mapenzi.
Yeah.
Kwani kwenye ulikuwa umepewa imepungua ama?
Ha?
Mapenzi itoshanangi yote, like saizi hata yeye maybe kama amepata mtu ama maybe apate mtu, okay, huwezi penda watu, mapenzi the same. Ile love yangu kwake ita remain tu, love yangu kwake ita remain hivyo tu. Yangu kwa mtu mwingine ita remain hivyo. So nilikuja because of my love to her.
Kuna swali moja Jane amekuuliza, ulikuja because mapenzi haikutosha kwenye ulikuwa ama ilikuwa vipi?
No, nilikuja, she's still my wife, unajua?
Director, unatuona vizuri? Ama tukwaje?
Unajua?
Aha.
Hatujarudisha zile, unajua zile mang'ombe za nini? Za mahari na hizo mambuzi. So she's still my wife. Hata sasa ika happen maybe. Ika happen in case of anything saizi. Hata hao wenye alikuwa anasema maybe niko nao kina Lucy, kina whoever nini. Hakuna kitu inaweza happen very serious kama sijaenda kwa kurudisha hizo nini. Kama hatujaenda kotini kudivorce, we are hatuja divorce ile officially. Tumedivorce tu na mdomo tu.
Jane, kuna
So anyway, still kuna some strings attached still. Sasa ni ile iko, ni ile hatutakangi kuambiana ukweli. Sasa tuko ile situation, ile kipindi ya makasiriko.
najua maybe uko in love peke yako.
Nani?
Wewe.
Okay, maybe sijui basi. Si ati sijui kuwa unanishika, wewe ushiki situation yangu vile nasema. Si ati ni mambo ila unajua mimi najaribu kuanza ile swali umesema nilienda usiku kumwangalia kama nani, yani nilikosa mtu wa kupenda ama yani nilikosa nini ndo nikamwangalia. Naye nikakwambia she's still my, yani nasemaje, yani kile walali she's still my wife, you understand? Hata kama saizi ni kukosana tumekosana na hata kama ni kukosana kabisa hatuja divorce officially, you understand? Lakini weka hizo kando, yani nile mimi ni binadamu kwanza, apart from mjua, still she's ni yule mtu anajulikana mahali kwanza. We hata nakosa maneno ya.
Sema tu, sema tu. Kwani ninajua kama ni speak it out.
Yani in short bado namtambua, yani si namtambua, so hakuna vile angepata hata saizi kitu mbaya imwapenie, lazima kama itawezekana I'll be the first person ya kufika kumuokoa. Sina hiyo, yani nile the more time inaendanga ndo hiyo makasiriko inaendanga ikiisha. Actually vile ilikuwa jana juzi iko tofauti na leo. The more siku zinaenda, alafu kitu ingine, the more uko mbali na mtu, hiyo makasiriko inaendanga ikiisha. Ni saizi actually hata sina makasiriko yote naye. Yeah.
Jane, let me ask you something, eh? Kuna hii kitu ilikuwa imehappen kwenyu between you two mko wawili, na ukasema that ulilala kwa jirani na alikuwa amelala kwa nyumba na alikuwa amefunga mlango nje, akaita kwa kijana, kuja nifungulie mlango nitoke. Ilikuwa ukweli ama uongo ama kulienda vipi?
Hiyo yenye
Ni uongo hiyo.
Wacha tusikie. Jane, si Jane alikuwa bibi yako?
Sawa, hapo
Wacha tusikie.
Kenye ilikuwanga kulikuwa na msichana kwa nyumba. Okay.
Because mamako ndiye alikuwa anatuambia.
E, mama alisema ni twice lakini mi nilijuanga moja tu once. Eh.
Kulienda aje?
Okay, alikuwanga tu na demu alikuwa amefunga kwa nyumba. Sa mi nilikuja kunotice akitoka.
Ulikuwa kunotice akitoka the next morning.
Akitoka sasa ndo nilijua ni msichana alikuwa na yeye. Lakini mi sikuwa najua hiyo time. Eh.
So, Jose, then what happened? If you sijui kama nakumbuka vizuri, kulienda aje after sasa that morning ya asubuhi ya ulikuja kunotice kumbe hata ni msichana?
After.
Sisi ni vitu za kitambo tukiwa hata tukuwa tumeona hizo time.
Goja Jose. Don't make Jane a fool.
Hakuna.
Usimfanye mjinga.
Sasa wewe ndio unajaribu.
No. Wacha tusikie kulienda aje that morning, what happened?
Unajaribu kufanya na unapenda umbea.
Wacha tusikie.
Sasa hizo ni vitu za tukiwa na, I think tulikuwa na 6 months ama ni 7 months tukidate. Hatukuwa hata tumeoana, ni zile tu zile ma inaitangwa aje, zile ma on and off za nini. Kama yeye si yeye tukatiana hivi, kuna siku nishempata na nini na chali mwingine wakiagiana. Mimi nikakuja kupata ni wale ma long time friends wake. Na hiyo ni time za tukatiana. Hebu imagine saizi nianzie story kama hiyo. Hata message kwa nimempata ngapi kwa text?
So Mama Jane ndiye alikuwa anatudanganya. Mama Jane unajua alisema hiyo time hiyo
Mama alikuwa amekasirika na unajua lazima tu angeongeza zingine ndo akuoneshe how serious hiyo story ya cheating iko, but hata umesikia akisema na hata haikuwa TV ile. Ni like dem alikuwa amefika na kufika naye Jen akakuja. Hakuwa amenipigia simu hiyo time. Ni like mtu unajua ni ile like saa hiyo umepata mtu serious.
Jose ni muongo.
Ati muongo.
Endelea, just continue. Just continue.
Ala, hiyo that is according to you. Mimi si muongo. Unajua sometimes ukikuwa na facts za kujitetea lazima isemekane wewe ni muongo.
Atuambie tu.
Ilikuwa hivi, unajua sana nataka kujibu hiyo swali because kuna time nyingine niliulizwa na mimi sana sikuwa nataka kujibu because ilikuwa mbele ya mama. I mean my mother in law. Sasa ndio dem akuja apatikane hapo, it was like this. Ni ile unaweza kuwa jina tu kwa tunaishi pamoja, by the Jane alikuwa anakuja anaishi kama wiki, anaenda anakaa siku kama mbili hivi. Na hiyo time Jane alikuwa akuje kitu kama usiku, alikuwa akuje jioni kwa sababu aliniambia kuna place ataenda akuje jioni. Naye huyo dem nikiwa kwa nyumba ilikuwa tu kwa bahati mbaya, kuna vitu alikuwa ameachanga huko kitambo.
So alikuwa dem akuja amaliza shughuli na aende.
Si ati akuje, huyo dem alihappen kunipigia simu like that previous night akaniambia, "We ni aje?" Okay, sikuwa nimemwambia kama mimi tuliachana. Na sikuwa nimemwambia kama nimepata mtu I'm ready like kumuoa ama kusettle naye. So dem alikuwa kuja ndo nikuje kumwambia. Actually nilimwambia hiyo siku. Yeye akakuja na ikawa ni kama anataka kukatalia hapo. Kwa sababu ndo maana ili extend time mpaka huyu akafika hiyo time.
Asubuhi sasa.
Haikuwa asubuhi, hapana, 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 ilikuwa jioni.
That is the story ya asubuhi.
Unajua sasa huyu ndo anafaa je ndo atakwambia haikuwa asubuhi.
Ataniambia,
Hapana, ilikuwa ni jioni ya kitu. Juu nilikuja kumfungulia mlango after vile walikauka nikakataa kufungua, ilikuwa nilizindikisha dem kitu saa 3 ya usiku aende. Juu alikuja nikamwambia nani, tafadhali mimi iko hivi na hivi nimepata mtu na anaweza kuja hapa. Akaniambia aendi, anataka amkute ndio amuelezee kwa nini amemnyang'anya ya bwana. Mimi nikamwambia sasa unajua hakuna mahali tushaisema tumeoana. So huyu hiyo time naye huyu akafika kitu saa 1 akabisha mlango, na sasa hiyo cause nilikuwa confused, mlango nilikuwa nimefunga ile nani ile konje ya chini. Sasa vile nini ndo nilirudi nikaongeza nikaweka kufuli. Naye huyu akasema aendi mahali, akaingia tu hapo kwa jirani. So like huyu dem alikuwa anataka drama nini nini. Sasa nikajua cause huyu nilimwambilia kwa dirisha, nani hebu acha kidogo hapa kuna story refu nitakuelezea. Akaniambia hapana, acha niingie. Nikamwambia hapana, we ngoja hapo. Sasa ndio niling'ang'ana na huyo na nini, nikang'ang'ana na huyo. Sasa hiyo nikatext jirani yangu mwingine ako hapo. Kwenye huyu hiyo nyumba alikuwa, nikamtext nikamwambia afungie hiyo mlango ya huyu huko na nje, ndio huyu dem nimtoe na huyu asitoke. Ndio mimi nikimtoa, as in huyo dem nikamwambia sasa itabidi atoke. Mimi nilimtoa cha nguvu, mimi huyu nikamwambia atoke cause naye huyu nilikuwa najua hawezi toka. Si nimefunga na hiyo mlango mwingine na nje. Nikatoka nikamzika. Sasa ndio huyu akaingia tukasolve. Hiyo time cause hakuna kesi ilikuwa amenipata, naona we were still dating, hatukuwa that nini. Tuliweza kuongea story kaisha. Ndio maana haikufika. Lakini sasa wale walifikishia huyu mama Jane story ni hao watu wa ploti. Juu hapo kwa ploti kuna mama rafiki yake anakaanga hapo. I think huyo ndo alimpelekea story na akamwambia hata sio mara ya kwanza nini mara mingi hiyo. Juu hata Jane mwenyewe akwambia mamake. Cause ilikuwa tu ni ile like Yaani mambo ya watu inakuanga mingi, lakini kitu ile yani mmoja wana single out moja inakuwa ndio ya kushinda wakisumbua watu na.
Jose, unajua ni muongo kwa nini?
Kwa nini?
Juzi ulikuja ukatuambia that hiyo siku ulikuwa mlevi.
Mnanisumbua na maswali. That's why sitakangi.
No. That is what you said.
Na sasa ningesemaje mbele ya madhe?
Did you Skiza, unajua, let us be realistic.
Ah, ilikuwa mbele ya nani?
Ulisema ulikuwa mlevi, ukafunga chini, ukalala kwa kiti.
Lakini sasa unajua nimeongeza ukweli juu huyu ndo mwenye kesi. Unajua madhe hakuna vitu zingine huwezi shinda ukiambia madhe. Yeah.
Sasa juu Mama Jane aliswear that hataki story yote kukuhusu, unataka aje?
Let me tell you one thing, yeah? Hapo ule mtu tunapendana ni ule mtu tulikuwa tunapendana, tunaweza pendana ni Jane, si mama yake. Ni kama hata saizi mamangu aniambia sitaki huyo msichana, Jane that is, yeah? Hakuna vile huyu ataniwacha juu mamangu ampendi. Yule wale watu important ni wawili. Unaona kwa hiyo relationship, mmoja anaweza kuja maybe akuwe siku moja hayupo. Unaelewa? Tukue na huyu wawili. So ile kitu important in any relationship ni wale watu wenye mko kwa hiyo mapenzi nyinyi wawili, si wazazi. So hata Mama Jane in case tukuje to sort out my issues with Jane, I think mamake, mamangu, okay, wako na kapart ka kuplay lakini haiko very serious kama mimi na hatusikizani. Ebu assume huyu, assume mamake ananipenda, anataka maybe, like ako after me, ana any issue na mimi na anataka turudiane na Jane, na Jane anitaki na mamake ananipenda. Will it work? Inaweza work? Siwache kujifanya bubu, si useme?
Now the question is, Jane ndiye anakutaka, mamake hakutaki.
Hapana, hakuna kitu nimesema hivyo. Wewe umesema, umeleta issue ya. Sasa na vile Mama Jane alisema hakutaki, nimekuambia if at all we will make things work. Kudina issue ya Mama Jane, hiyo ni issue ndogo sana. Sasa hapa ile shida kubwa ni vile tutasikizana na Jane, hiyo tu. Kama tutaweza sikizana issue ya mam.
So Jane na yeye mwenyewe anakutaka.
Ati hakuna mtu amesema ati ananitaka ama hanitaki. Nimesema sisi, unajua watu wawili wanapendana wao ndio wanajua. Saizi unaweza ongea hapa kama si unajua ni mtu wa kupiganisha watu, hata hii shida yote ni wewe. Si unajua na shida yako kwambia hivyo. Sasa unaweza tupiganisha na Jane akuje akae kando aseme yenyewe kwenye tumetoa na Jose hizo miaka 6 tumekosana vitu mingi tukirudia. So hii moja ya huyu nani Manuela ati tukosanisha inaweza kuwa tu ni nonsense na tuachane nayo. Tulisikia nikwambia soon hata kuja hapo utakuwa unaniona. Tulisikia nikwambia hivyo. Jana nimekuja kuona hii mambo ya vitu zenu kuziweka kwa public domain. Si poa.
Sipo.
Hapana, hapana, hapana. Hizi ni hizi life za kujifanya ni kama life za maceleb ndo zinawekangwa kwa media. Inaitwa nini ile? Public domain. So hiyo like yani kila move tukikosana kidogo ati watu wamejua. Ya hapana, hapana, hapana. So nataka kumaliza hii story. Wacha tu mimi tukisikizana na Jane, mambo ya screen, mambo ya hapa hiyo imeisha.
So initially Jose, the purpose of kutafuta Jane mpaka kuenda hospitali ukakataliwa na kila kitu.
Si ni mtu wangu na still bado niko na hiyo.
Ya, na mimi sina shida, mimi sina shida. Na mimi ukaniambia nikutafutie Jane na nikakutafutia. Few days after kutoka hospitali ama something like that. What did you want?
Nilikuwa at least kwanza nataka, unajua vile nimemuona at least she's doing good. Nimefurahia na hata juzi nilimuona amefunga mkono, sasa hii hajafunga. So that means she's doing, yeah.
Ilikuwa hii mkono. Jane ilikuwa hii mkono.
Ni ilikuwa left.
Yeah.
Huh?
Niliona, siliona kwa nili, unajua mimi nilionea kwa YouTube, niliona ni ilikuwa left, yeah. So at least vile namuona hivi, I'm very comfortable. Hebu smile. So umeona sasa amesmile. So umeona?
Unajua hata kama alitoka hospitali utajuaje kama I'm asking a simple question.
Umeona? Ama unamtaka na usemi wewe? Oh, agani?
Vile alikuwa hospitali akiwa hivyo mgonjwa na ametoka sijui.
Na si yeye mwenyewe unajua?
I think I'm asking a question, eh? Vile umemwona hospitali na ametoka saa hii unaona yuko sawa, ako, yani yuko good looking, eh?
Muuliza. Si ati si sasa unajua wewe unataka ni kama unataka kunifunza, ni kama nimeona Jane leo, si ndio? At the way she ati ametoka usina ako good looking. Kwani hakuwa good looking mbeleni?
I'm asking.
Yeah.
You said you know you're stubborn.
Ai, hapana, si stubborn. Umesema, oh, umekuja kumuona juu unaona
Uko sure aje Jane ako sawa? That is my question. How sure are you Jane that is okay?
namjua miaka 6 kama yuko sawa na mwelewangwa. She's doing good. Sahi ako sawa. Kama angekuwa yuko sawa ningekuambia, hata ungeona nikiongea story mob.
Jane. Najua Jose hawezi maliza story.
Unajua nataka kujifanya unamjua kuniliko. Baby, anyway ni sawa. Wewe sasa umemjua ni wiki, I think 6 weeks.
Let me ask Jane, eh?
Yeah, only.
Let me ask Jane.
Sasa hivi vile umetoka hospitali, like saa hii you are trying to cope up, pia kuadapt maisha outside hospital. Unaona? Sasa hii ndio watu una feel at least uko jovial, si ndio? Are you in for Jose? As he said, because amesema that ni bado mko na strings attached.
Mi bado.
Eh? Ama what is remaining, Jose, that you can say in front of Jane? Are you in for her?
Okay.
Si mi nilimwambia nimemalizana na yeye.
Zile mambo ziko, ile kitu ziko. Sasa ile ukweli, unajua sometimes ukweli ni ukweli huwa inauma. Hii mastori za kina, hata wachana mambo ya Amina, hiyo hata si story. Hii story ya mtu kama Lucy nini, I think hiyo kwanza ndo inamnaga. Nilikuwa nangojea atoke wasi. We talk about that hiyo story.
No, she's here, she's here. Usiogope kumwongelesha.
Hiyo hizo vitu zingine hatuwezi ongelea hapa openly. Hapo namguzia ile inaitangwa kale tunamguzia hapa ya juu, ingine ndamuongelesha, that is akini unblock kama ni najua vile ndamchatisha hata hiyo. So when nani Jane, otherwise by the way unaendeleaje kwanza?
As you can see niko sawa.
Si naweza kan sisi unajua unaweza kuwa na maumivu ndani ndani lakini usemi uko poa lakini
Si unaona niko sawa wewe?
sawa. Sasa ilikuwa hivi, I met your mom lakini she was very harsh on me. Na sijui sasa we ndio utajaribu muongeleshe. Hata kama haturudiani at least you know mtu hiyo mazee ananibeba kama shetani. Na wewe mwenyewe ulikosea, kumbe hata si unajua huku umemwambia story ya miscarriage kwanza.
Na kwani si tulikuwa tumeplan kwanza nipone ndo twende tukamwambie?
Na sasa unaona hiyo story yeye according to vile anaongea na ni mi actually mi aliniaddress kama muuaji surely. So anyway nilikuwa nataka ukinini so hey. Na madhe mama shai kupigia simu?
Mgani?
Mamangu.
Si tunaongeanga.
Okay, hapo kuna simu. Kwa hivyo yeye ndo ananiambia ngati ya muongeangi. Sasa hey.
Kwani unataka kujua kaa tunaongeanga ama tuongeangi ndo ufanye?
Wewe unajua mimi niko na shida hata siku hizi. What?
Hiyo ni shida yako, sio yangu.
No, iko nini? Kuna ile
Hakuli juu ya mapenzi.
Hapana, nani, wacha nikwambie. Mapenzi ya 6 years hiyo, you know, hiyo ni mapenzi hiyo tumekaa tumekolea hiyo mapenzi ni, you know, ni mapenzi mob sana hizo miaka. Ile kitu iko saizi. Unaona vile kitu inaharibika ikuja kuisha si poa, si rahisi. We nimekaa chini nikajifikiria. Nilikuwa nangoja utoke usi ndo tukuje tuongee. Nilikuwa nataka nikuje na mamangu kwenu. Kuelezea mamako kwa nini sikukuja kukuona hosi. Juu alisema mimi nilikutumania wakora upigwe, hata ndo maana sikukuja hosi. Na mimi nikamuelezea nilikuja hosi nikakatazwa kuingia. Sasa yeye alisema hiyo ni uongo. Na sio mwenyewe ndio ulikuwa umesema, sio unataka ukuje, lakini sasa ukisemea hapa hata itasaidia. Ukuje useme in front of, you know, yeye na mimi, useme wewe ndio ulikataa nikuja kukuona. Kwa hiyo kitu inamuuma. Aliniambia hakuna kitu naweza mwambia yako kama sijaelezea kwa nini sikukuja kukuona hosi. Utatestify hiyo?
Na kwani si nimesema?
Hapana, si unajua umesema hivyo lakini sikukuona.
Ulikuwa unakuja kufanya nini by the way?
Kwani hey, si kama bibi yangu bado?
Kaa nani? He.
Aiya. Mi wacha sasa nikwambie, wacha sasa nikuwe very open for the first time niseme. Unaona hii story hizi, unaona hii sarakasi ya mtu kama actually si watu wengi, si ni Lucy peke yake. Hiyo sarakasi ilikuwa ni ile kukasirika, si usikie? Ilikuwa ni njia ya kutuliza makasiriko. Nilikuwa nataka kujichocha. Hakuna hata kitu ilikuwa serious na nini. Ilikuwa ni makasiriko. Umesikia? Si ati ilikuwa serious, ilikuwa ni makasiriko. Hawamini? Singekuwa si makasiriko. Na nilikuwa na kia si nilikuwa na kia hiyo kufuli ingine, si nilikuwa tuliendanga huko kwa nyumba. Au ukapata nimehamisha vitu, mbona siku bother hivyo? Si ulipata vitu zote ziko intact, kuna kitu ulipata imechukuliwa? Eh? Ulipata kitu yote iko interfered nayo kwa nyumba?
Kwani sasa juu mi nilikuwa nimekasirika, pia mi ningeenda nitafute mtu na huko. Ungefeel aje?
Sio hivyo. Hapana. Okay, mimi najua nilikosea. That's why hata nimekuja ni apologize in front of these cameras, eh. Ni sawa niliko, hiyo ni makosa. Lakini sasa unajua.
Kuapologize na una expect mtu akusamehe?
Lakini at least unajua hata kama utanisamea at least imetoka kwa mdomo yangu. Nilifanya hivyo na hiyo ilikuwa ujinga ya hali ya juu sana. You know, I've talked, nimeongea na several friends wakaniambia yenyewe hiyo si poa.
Tafuta huyu mdemu ongee na yeye nini nini. Ndio hey, we hata huwezi jua whatever I'm going through. Mi sikulangi nikashiba mimi, serious.
Hukulangi Jose?
Nakulanga lakini si nimesema sikulangi nikashiba. Eh, yani unapenda kuongezea vitu?
Oh, kulangi ukashiba. Ah, kuuliza tu. I'm just curious, kulangi.
After kupatana na Vajo kulangi.
Na nasema sikulangi. Vajo mgani usiwa hakuna. Ilikuwa story hai. Ati Vajo, hebu sikia huyu anasema ati Vajo.
Ha? Bado mko na virgin?
Ah, sasa mimi natambua tu babes wangu.
Ha?
Alikimbilia uvajo.
Vajo.
Ha?
Ah.
Ati?
We.
Alikimbilia uvajo ndo aliona.
Yaani nikajua sijui yake. We nilipata
Why are you regretting? Mbona unakaa kumconvince aingie box?
si juu, unajua dem nilikuwa
Bedha hata singi box yako kama hivyo ndo unatry kufanya.
Hmm? Talk to your wife, to your ex-wife. She's here. Umeniambia nikutafutie, sibahatishi.
lakini si una
Mimi I was not there.
akisema nikamchochezi wewe.
Goja, Jane.
Hey.
Let me ask you, Jane. Eh? I called you few days after umetoka hospitali.
Yeah.
Nikakwambia that we kuja, Jose wants to talk to you. Mimi am I supposed to kuchangia mapenzi yenu na yeye?
Hapana.
Thank you. Mimi am I supposed to changia mapenzi yenu na yeye? Mimi sijui kwenye mlitoana.
Kuhusu nini? Hebu jirudia. Rudia, sijasikia.
Be realistic.
Rudia kuchangia.
Juu niambie nikutafutie Jane, nikuletee. You want to talk to her.
At least kwanza kitu ya kwanza vile umemleta umefanya poa.
Where am I me entering in?
Unajua sikumuona kwa screen sikuwa nafurahia, sasa nimemuona live. At least nimeona vile anaendelea. I'm happy. Mapenzi yaishangi ya mtu mshaikuwa mshaijifunikia blanketi moja. Inaishanga mkiwekwa haha hapa. Umeelewa? So mi bado sina
Na si ishangi siende Amina ajue mumejifunika.
na nani aya kunanga wacha na hiyo. Ilikuwa
Amejifunika mpaka na Lucy.
Si mumejifunika.
mapenzi ya wizi. Ilikuwa mapenzi ya wizi. Ah, nyinyi sasa mmeanza kunienjoy nyinyi.
Ushajifunika mpaka na Lucy.
Mmeanza kunienjoy.
Kwani hiyo inaisha na yangu iishi?
Aya, Lucy bado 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 bado.
Ngoja, Amina mlijifunika blanketi moja na Lucy.
Na nani Amina? Hapana wewe.
Eh?
Eti hapana, hapana na acha
Ya Amina ilikuwa ni rave, haikuwa story ya mapenzi.
Mm.
Mapenzi gani sasa?
Ilikuwa ni pombe inaongea.
na si mlikuwa mnajifunika blanket, si umesema mtu akijifunika blanket haiishi.
Ah, wapi? Okay. Sikuwa namaanisha hiyo, nilikuwa namaanisha in quotes basi. Ma blanketi blanketi. Sasa
So, unataka Jane.
kuna vile nataka kumaanisha, okay, ni vile hiyo meaning inanipotelea.
Acha nayo basi.
So iko hivi in short, yeah? I just need my wife back. Umenisikia?
She's here. Sijui tusonge, tukoaje, tuko poa?
Lakini saizi tutakuwa a bit serious, eh?
Haya.
Hizo si babe, nikuulize hizo makesi zote ushinipata na makesi hizo miaka 6 tumekaa, tuongee tu kweli.
Eti babe,
Si ndio? Ni nini? Hizo miaka zote tumekaa. Si ni kesi ya nini Amina na nini? Hizo zingine ulikuwa ushanipata na kesi nyingine kweli? Atuongee tu kweli.
hata ni vile tulipatana na Yuzi by the way singejua.
Bana, simu yangu ulikuwa unakaa nao.
Unajua kujificha. Mi najuaje kwenye ulikuwa unaficha hizo text?
Si kujificha. Hapana. Hii ilikuwa tu in short, hajanipata na kesi ingine hata moja. Isipokuwa hizo mbili.
Jane, ushampata na kesi? Isipokuwa hizo tano. Ah, mbili.
Sasa ni zile tu za nyumba.
Tu maisha yenyewe ilikuwa inaendelea vizuri.
Alikuwanga tu poa. Sasa nilikuja tu kujua once nikashindwa. Alikuwa anawezaje kujificha?
Ni shetani alikuwa amekujia kwa maneno zetu, jamaa alikuja kutuharibia maneno huyu.
Sio shetani, alifanya nikajua ukweli.
Kwa anajifanya mtu mzuri hapa.
Alifanya poa. Wewe ndo shetani by the way.
Hey, ukweli?
Hey.
Yaani bibi unaniita shetani tena?
Babe ni Lucy the Virgin.
Hey. Okay. Na vile nilikuwa na plan yako na niko na surprise yako babe.
Surprise pelekea Lucy na kina Amina.
Ah, hao watu nilimalizana nao kabisa. Sasa sijui wewe ndo.
Si hao ndo tusichana, si uliona mimi nimezeeka.
Ana, uko sawa kabisa.
Umezeeka juu ya kubeba mimba.
Jua kupewa mimba.
Mimba gani?
Akaenda kutafuta wenye watazaa, wenye haitatoka.
Babe wewe ndo tu wangu kabisa. Serious. Hata sasa nataka tufanye harusi ingine mpya.
Mwambie, unaona uto tu vitu tutamu unasema, mwambie. Mwambie. Mwambieni, mwambie.
Nimwambie babe I miss you.
Hizo si unataka bibi yako wa back na umesema nikutafutie Jane. Hizo vitu unafikiria unataka kusema, mwambie. Usiogope. Panua roho. Eh? Eh? Just come.
Ah, yeah, nifungue roho.
You are out of frame.
Nifungue roho.
Eh?
Nifungue roho. Nifungue roho.
Kuja tu, mwambie tu, mwambie usiogope. Wewe mwenyewe ndio ulitafuta.
Nifungue roho. Babe niangalie basi kwa macho. Si niangalie? Ah, niangalie hapa ndo nisimdanganye, niangalie hapa. Guys, siku hizi mbona una hebu niangalie hapa. By the way, kuna kitu nataka babe, nataka hii story yote tu renew ikue, tuanza fresh. Hiyo mambo ya nyuma imekuwa mbaya tu nini, we forget it. Sawa?
Ulikuwa na nani?
Na kama ni story ya kina Lucy, kina Amina, hata kama itawezekana, we bring everybody on set. Tukubaliana, yani nikuwe nimekili kila kitu yote ujue. Hata ukitaka tubadilishane simu ukae nao yangu, hata kama unataka 1 year na yako 1 year. Hivyo tu. Bora ikipigwa simu ya kazi unaniambilia. And I just want to be very honest, serious. Sawa? Kai babe. Si unisikize tu, si unismilie mara ya mwisho basi.
Kwani smile ndo inasikia ama ni masikio?
Ukinismilia pia ndaona. Sawa, by the way, Yuzzy, niko na surprise na huyu babe wangu. Babe, nataka kuri nini? Nataka tu reunite, eh? Ni sawa babe? Mimi nakupro nini? Nakuproposia. Shika. Babe. Babe. So nini? Please, uniforgive. Babe. Babe. Babe, please. Babe. Babe, please. Please, babe. Okay.
Yeah? Ongea na Jane. She's recovering, she's okay. Si Jane uko sawa?
Eh, mimi niko sawa.
Ongea naye.
Okay.
Alikuwa wako. Ni wenu. Usichoke kupiga magoti.
Babe, please, please.
Nisonge kando.
Babe, songa kando, babe.
Mimi hata sina shida.
Please, will you nini? Will you forgive me?
Kwani sasa ndio maana mimi ni wa haja kwako?
Please. Please, please, babe, please. Please.
Jane, speak it out. Usiogope, speak it out.
Ah, hiyo time yote sasa ndio Yesu tena hadi umejua Bible.
Yesu alikuja juu ya wale. Yesu alikam juu ya si watu wabaya.
Yesu alikuja juu ya watu wabaya.
Yesu alikam juu ya si watu wabaya.
Aha.
Please.
Lakini sio kama nyinyi.
Hapana, Yesu alikam juu ya si watu wabaya. Tungekuwa wazuri angekam. So please, that's when I'm asking for nini, forgiveness, please.
Kwani uko na pete?
Yeah, I have it, please.
May I see the pete?
Hiyo ni purposely yake, wewe usishike. So utashika aje na siwe nimepea?
Pole.
Please. Ya reunion babe, please, unanichekelea? Babe, sikuwe serious. Please. Ni forgive. Please ni forgive. Babe. Sasa nafanya nini? Babe, please, please. Aki, mara ya mwisho please. One more time please.
Nini hiyo?
Please. Hata nikuweke nini ya ku reunite please. Nikubali tu please.
Hiyo ingine ilienda wapi?
Mimi sijui please, nitakuelezea please.
Hiyo pete ingine ilienda wapi?
Tuko kwa nyumba. Kila mmoja yuko na purpose yake please.
Kama hiyo ilitolewa, hata hiyo tu tutatoa.
Si hata wewe hauna, si unaona hata wewe hauna.
We.
Si hata wewe hauna moja.
Ha?
Jane usiende bana.
Mbona huko propose hao mademu ulikuwa na wao?
Lucy akiona hii atasema nini?
Akiona kama nani, mimi nimemaliza story kabisa. Mimi nimemaliza story ya Lucy. That's why nimekuja naye. Please. Babe, please. Umekataa?
Kulikuwa na kitu ingine?
Labda muulize.
Ulikuwa na kitu ingine Jose? Ulikuwa na kitu ingine ya kusema?
Umeanza kunipea mawazo. Yeah, ni hiyo tu please babe, please. Please. Please babe. Nikubalie tu mara ya mwisho please. Kai, please.
Usiende.
After kunifanyia hizo vitu zote, after kuona mimi sio mzuri kwako, sasa nimekuwa babe. Na nilikuwa shetani.
Mimi kuna maanisha kita shetani hata. Na tuko sana mimi kutusi kweli.
Wewe tadigithia.
Alikuwa shetani.
Hapana, mimi sijai mtusi hata.
Sasa nimekuwa babe.
Juu, you know, you are the nimepiga hesabu hizo miaka zote kuharibu, kurudi tena zero. Haina haja. Ukae na mtu tena these 6 years mwingine umjue itakuwa. So watu tumezeeka.
Utatafuta, imagine ni wengi, si ulisemanga madem ni wengi.
Ni bata tumalize story kwanza. Tumalize story kwanza. Taongea naye. Tumalize taongea naye.
Jane, kwani unataka kwenda ama nini?
Mimi? Eh. Mimi nataka kuenda, nimechoka. Nataka kwenda kupumzika.
Jane nataka kwenda.
Sasa nampigia simu.
Ya nani?
Ndajaribu, ndajua vile ndakupigia. Sijali, ndajua vile ndakupigia. Wacha mimi nime nini for now. Please, wacha tu tuiache hapo for now. Please, tuiachie hapo for now. Tukiendelea sana ndaharibu. Wewe wacha tuiache hapo for now, please. Director, maliza hii kitu hapana. Maliza hii story.
Unataka kwenda Jane ama?
Eh, mi nataka kuenda.
Huh?
Maliza hii kitu, maliza, maliza.
Nataka kuenda.
Sasa namaliza aje na mimi ndio niko naye.
Nataka mimi nataka niko na ma
Jane.
Naweza enda?
stress.
Mimi sijui.
Oh, sawa basi.
Huh? Jane, you are going?
Acha enda.
Director. Let me ask you Joseph.
Acha tu nione.
Hata unaenda?
Wacha nimtafute.
Eh?
Namtafuta. Wacha nitamtafuta tuongee at least. Nimeona kuna some light.
Eh?
Kuna some light tutaweza ongea naye. Ama bit relief tutaongea hata kama amekataa pete. Ni sawa, nitajua vile nitamuongelesha.
Ama unataka kumfikia muende mkaongea na huko?
Hebu acha nione kama sijui kana nione kama naweza mfikia.
Enda uangalie, mimi si huko.
Sawa, acha nione.
Wadau, no, you don't have to worry about that. Huh? Hii mapenzi imekuwa ngumu. And guys, huh? Mimi sina maoni. Let us meet on our next post.